Walio maskini sana. Na tena isitoshe, katika nyumba yetu mimi ndimi niliye mdogo sana, lakini nitaenda nipigane na Wamidiani, na amini watatiwa mikononi mwangu. Mimi Gideoni huyu hapa, jamaa zangu katika Manase, hao ndio walio maskini sana. Na tena isitoshe, katika nyumba yetu mimi ndimi niliye mdogo sana, lakini nitaenda nipigane na Wamidiani, na amini watatiwa mikononi mwangu. Nakubali, nakubali,
Nakubali, neema yako yanitosha.
Nakubali, nakubali,
Nakubali, neema yako yanitosha.
Mimi Yefta huyu hapa, nilifukuzwa nyumbani kwetu kwa sababu mimi ni mwana wa kahaba. Leo hii nimefuatwa eti nirudi kule kule nipigane na maadui wa nyumba yetu. Kulingana na makubaliano, nitakaposhinda vita nitakuwa kiongozi wa nyumba yetu. Mimi Yefta huyu hapa, nilifukuzwa nyumbani kwetu kwa sababu mimi ni mwana wa kahaba. Leo hii nimefuatwa eti nirudi kule kule nipigane na maadui wa nyumba yetu. Kulingana na makubaliano, nitakaposhinda vita nitakuwa kiongozi wa nyumba yetu. Nakubali, nakubali,
Nakubali, neema yako yanitosha.
Nakubali, nakubali,
Nakubali, neema yako yanitosha. Nakubali, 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 neema yako yanitosha. Nakubali, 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 neema yako yanitosha.
Nina ujumbe kwako wewe ambaye unanisikiza. Unaona kwamba udhaifu ambao uko nao, hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Una mwito gani? Umeambiwa ufanye nini? Unasema mimi ni kiwete, mimi ni kigugumizi, mimi ni mkataliwa. Lakini leo ningependa kuambia ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12 kuendelea, unakuta Paulo anasema ya kwamba alipewa mwiba ili asije akajisifu zaidi, lakini anasema ya kwamba kwa sababu ya huo mwiba akamwomba Mungu mara tatu akitaka huo mwiba ukaweze kuondoka, lakini jibu la Mungu lilikuwa neema yangu ya kutosha na uwezo wangu watimilika katika udhaifu. Sasa Paulo anasema ya kwamba nitajivunia udhaifu wangu ili uwezo wa Kristo ukadumu juu yangu. Kwa hivyo ningependa